So the person who has been arrested and remanded at Capitol Hill Police Station is a case of mistaken identity. He was not the one who fired that rubber bullet, and we don't know who. So
A few moments later.
The pressure is getting.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Lawyer ambaye alikuwa anamwakilisha polisi ambaye alipigana risasi mbele ya cameras, mtazamaji wangu, amelazimika kuweza withdraw kwa sababu anasema kwamba amepata simu nyingi sana kutoka kwa Wakenya, message zaidi ya 5,000 na simu yake imepigwa sana mtazamaji wangu kuanzia jana. Unajua jana huyu lawyer alikuwa amesema kwamba huyu mtu wake hajaweza, si yeye aliweza kupiga risasi, kwamba hiyo risasi ilitoka kwa mtu mwingine na sio kwa yule kijana ambaye ama yule polisi ambaye tuliona na tukashuhudia kwa kamera na kwa videos akiweza kumpiga huyo Musa Mask risasi.
And he's saying he's not the one who discharged that rubber bullet. So the person who has been arrested and remanded at Capitol Hill Police Station is a case of mistaken identity. He was not the one who fired that rubber bullet, and we don't know who. So we are calling also upon the IPOA to take over the matter. And what raises eyebrows is the manner in which the homicide division of the DCI came into the matter. The homicide division can, or unit can only come when the person is deceased or when we have lost someone. But we have not lost anyone. And yet we have the homicide unit coming to investigate. But of great paramountcy is the fact that a different person, a case of mistaken identity, is being remanded at Capitol Police Station, whereby we all acknowledge that there was no live bullet which was discharged. It was a case of rubber bullet, but the same did not emanate from our client, whereas our client was captured from the footages, but that rubber bullet emanated from another gun, which is not our client. So we'll also invite the investigation and expect the IPOA to do the independent investigation, and we'll also urge the members of the public not to draw conclusions, to await the investigations, and they will be in for a rude shock when they see that ballistic report, which will show that our client did not discharge anything. So it was from a different angle. It was not from Masinde Baraza.
So mtazamaji, hivyo ndio huyo lawyer alikuwa amezungumza jana, lakini siku hii ya leo ameweza kurudi tena na kusema kwamba ameweza ku give up na ameweza kuachana na hiyo kesi kwa sababu Wakenya sana sana vijana wa GEN-Z wamemwataka katika mitandao ya kijamii, lakini pia ameweza kupokea simu nyingi sana ambazo hazihesabiki, lakini pia ameweza kupokea message nyingi sana na anaona kwamba badala ya kuhofia maisha yake ama kuhatarisha maisha yake, afadhali akaweza kuachana na hiyo kesi, kwa sababu mtazamaji wangu, hakuna vile unaweza ukafool au watu wote Wakenya wote milioni zaidi ya 30 ambao wako na smartphone waliona kabisa kwamba polisi alikimbia akarudi akakimbia tena akarudi akaja akampiga kofi na akamweka risasi kabisa kabisa, watu wakimwangalia.
Majamaa, siko ubaya. Ule mwenye represent ule killer cop, ule Klinzy Barasa. Huyu jamaa amekaa hivi akaona Wakenya wote ni watu blood fucking. Amekaa hivi akaona Wakenya wote ni watu watumia akili. Kwa sababu wale watu walipinpoint hiyo account na wakanarrow down mpaka wakajua huyu ndio msee amefanya hii blunder. Anataka sisi wote tukae kama sisi wote ni watu mafala. Ati hatujui nini tulikuwa tunafanya. Huyu man amekaa tu hivi Ulaya amepiga mahesabu akaona ati sisi tulikaa hivi tukaamua tupige mistaken identity. Ah, huyu lawyer awache kutupima. Huyu lawyer wa nani wa Barasa Klinzy awache kutupima mjamaa. Akae tu chini akamna theory nyingine. Hata afadhali aseme huyo msee alipita mbele ya risasi. Afadhali hata angesema hivyo. Lakini huwezi sema ati mistaken identity. Wewe unataka kufanya si Wakenya wote tukae kama si ni watu. Wacha blunder wewe, wacha blunder, wacha kuboeka bwana, wacha uwe unaboeka na sisi. Wacha kutafuta fame na sisi mjamaa.
Tuseme tunaomboleza sana kama Wakenya that the government that is charged in protecting the lives of Kenyans is the ones tunaona Wakenya wanapotelea hapo katikati. Juzi tumeona kijana anaitwa Ojwang kuandika kitu kwa social media anatolewa uhai. Jana tunaona kijana anauza, mwanabiashara tu wa miaka michache sana, 22, anauza masks, anapigwa na risasi kichwa kwa makosa nothing, hakuna makosa alikuwa amefanya. We want to request everyone in government, you must respect the lives of Kenyans.
And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo, hii mambo mengi iko ya watu wa kufikiria ya kwamba unaweza dunisha Mkenya kwa sababu ya mapato yake. Huyo mtu ambaye unadhulumu hapo, hujui angekuwa nini kesho. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha kana ti ũndũ wĩna kĩeha? Bũrũri witũ ũgĩthiĩ na njĩra ĩyo nĩ ũrathiĩ wega? Kwĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ maica make nĩ ũndũ wa gĩtũmi oro na kĩmwe? It's very bad.
So mtazamaji, sometimes kutetea mtu kama huyo ni ngumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye alionekana live live, si kwamba ni habari tunaisikia kwamba kama ile ya Albert Ojwang ambaye tuliambiwa kwamba alipigwa usiku akaumizwa na akapelekwa hospitali akiwa amekufa, lakini hii ni story ambayo tuliona kabisa kabisa, kila mtu aliona risasi ikitoka, hata kama ilikuwa rubber bullet ikitoka ikampiga na akaweza kuanguka chini. Kwa hivyo si jambo ambalo tunaweza tukasema eti tuliona, yani eti tunasikia ilikuwa ni jambo ambalo hapo kulikuwa na kamera zaidi ya 20 if I'm not wrong. Simu, cameras, kila kitu zilikuwa zinamuonesha huyo kijana akiweza kupigwa risasi, na hiyo ni video ambayo imesagaa katika mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana hiyo video as we speak. Karibia kila mtu ako na hiyo video ambayo inaonesha huyo kijana vile aliweza kupigwa risasi, mtazamaji wangu, na huyo polisi. Sasa huyu lawyer kujaribu kutuambia jana eti sio yeye alipiga risasi, hiyo ni jambo ambalo hakuna mtu angeweza kuisikiliza, lakini ndio maana unaona ameweza kupigiwa simu na kutumiwa message ambazo zimemlazimu kuweza kuachana na hiyo kesi, na sasa hivi as we speak yeye ameweza withdraw kwa hiyo kesi na ashughuliki na hiyo kesi tena, na akaweza kushare katika ukurasa wake wa kijamii wa X kwamba ameweza kuachana na hiyo kesi kwa sababu ya kusumbuliwa na Wakenya katika mitandao ya kijamii, sana sana vijana wa GEN-Z. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.